Lazima Jeiso. Ane abo Gachagua, abo Vincent nguni nebo DCP, bara 2027 ami Gachagua.
Emurua Dikirr oye! Emurua Dikirr oye! Hiyo ni watu wa marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno.
Siasa za Emurua Dikirr zimeweza kushika kasi na kule kuna kinyang'anyiro kikali baina ya UDA na DCP,
Ninakuomba kabisa vizuri kwa unyenyekevu. Wewe ni ndugu yetu, wewe ni president wetu, wewe ni jamii ya Wakalenjin. I want to tell you, this is our constituency, this is Emurua Dikirr. We have our constituency that is called Emurua Dikirr constituency. I want to tell you, wewe ulienda kwa mlima ukaenda kuomba kura wa Kikuyu, wewe ndio ulituletea Rigathi Gachagua. Hatujui mulikosania nini. Wacha Emurua Dikirr usikuja kuinterrupt. I want to tell you, Mheshimiwa Rais, ninakuomba kabisa kwa unyenyekevu. Hapa ni Emurua Dikirr na tunasema ya kwamba Ngong ulisema ya kwamba alikuwa anaongea na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is our friend. Rigathi Gachagua ni mtu ametushika mkono, na tunasema ya kwamba wacha Riggy G akae vizuri na watu wa Emurua Dikirr. I want to tell you, my friend, ninakwambia tukiheshimu Mheshimiwa Rais, gavana wetu Ntutu, usikanyage hapa. Tumesema ya kwamba Riggy G ametuheshimu, hawezi.
ambapo mgombea wa DCP Vincent Rotich ako na wafuasi wengi sana, ama ako na uungwaji mkono mkubwa sana kwa ground. Pia David Kipsang yuko na uungwaji mkono mkubwa sana pale kwa ground. So kutokana na hayo, siasa za Emurua Dikirr zimeweza kushika kasi
Yani kiaboni oino. Kokumi aboni. Keras komie? Aboni ra. Ang'wayat nebo kwong ii? Kwamong ng'wany buch. Kitile bichu kekwong kityo. Lazima Jeiso. Ane abo Gachagua, abo Vincent nguni nebo DCP, bara 2027 ami Gachagua. Kalyan iba ng'o nosongwa? Abare nenyu kipandet. Chetilyon cho. Malu kiame en tiendo kakitwal kwa keikei kakole makibe kipsengwet. Kakitwal nea. Kotom kiamishe omakiamishei kora. Kakiyobwo sinye mung'arosiek. Mekere? Kotom kiamishe omakiamishei. Kikukutyinigei ng'echeret. Ako kokonech biik ng'echeret en olimbo Olkerinwa. Kokonech biik ng'echeret en olimbo Lelmasani. Kokonech biik ng'echeret en olimbo Sosiat. Ole ne mokondo? Otoche ng'echeret ii? Kitoche ng'echeret. Komie, kamili. Kimi Vincent asubuhi saa 6 ak lang'at ak kemoi. Boto Peris.
na macho yote yatakuwa yakiangazia siasa za Emurua Dikirr ambapo watakuwa wakipiga kura tarehe 14 mwezi huu. Hii ni baada ya kifo cha Johana Ng'eno ambaye aliweza kufariki kwa ajali ya ndege.
Your Excellency, ongea na watu wako.
Emurua Dikirr oye! Emurua Dikirr oye! Hiyo ni watu wa marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno. Marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa karibu na wa dhati, na mimi nataka niseme pole kwa kumpoteza shupavu. Poleni sana watu ya Emurua Dikirr, na mimi ningali nalia Johana Ng'eno kama nyinyi. Mpaka wa leo sijapona, ningali ni mzito.
So kutokana na hayo, tuliona kuna video zimekuwa zikicirculate kwa social media ambapo kuna huyu governor, deputy governor wa Narok County ambapo alikuwa ameenda kwa ground pale Emurua Dikirr kuweza kumpigia campaign mgombea wa UDA David Kipsang. So alipokuwa wameweka mahema hapo akaweza kuwasili. Alipofika kwa ground, sikawa sasa anapigia kampeni huyo David, kisha baada ya hapo akataja jina ya Rais William Ruto pia hapo mambo ya two term na kadhalika. Wakati alianza tu hivyo, wananchi waliweza kumzomea huyo deputy governor, imbidi deputy governor akaweza kukimbilia maisha yake, manake ground ilikuwa very hostile, mpaka ikabidi hata akaweza kukimbia na mic akatoroka kabisa hapo hivyo, kwa maana ilikuwa fujo. Hebu tutazame hii video. So jinsi mnavyoona hapo, siasa za Emurua Dikirr ni very hostile ground huko kwa UDA, mambo haiendi vizuri kule. Kwa ukumbusho haraka haraka, itaweza kuwa ni mara ya kwanza kutazama video hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video, na kikubwa zaidi turn on notification bell, ndipo ninapo upload video nyingine then YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Tukiweza kuendelea, so haya ndio mambo yanaendelea kule Emurua Dikirr, na Rigathi Gachagua ameweza kupata ufuasi mkubwa kule, ndiposa unaona umati wa watu jinsi mnavyoona hivi, watu wanaweza kushabikia huyu mgombea wa DCP, kwa sababu wakati watu walienda kule kwa hiyo nomination ya UDA, watu walikuwa wanatarajia sana yule ndugu wa Johana Ng'eno ataweza kushinda hicho kiti kwa nomination ya UDA, but kukushangaza, wakakuja wakashangazwa na matokeo ambapo David Kipsang ndiye aliweza kupita. So kutokana na ghadhabu ya wananchi waliweza kumtaka hata huyo ndugu ya Johana Ng'eno aweze kuhamia DCP, lakini sasa huyo akaamua akanyamaza tu, hakufanya chochote. So kutokana na hiyo ghadhabu na wafuasi wa Johana Ng'eno na wale wa ndugu yake, then huyu mgombea wa DCP akaweza kutokea, bila shaka waliweza kushift support yao kwa huyo mgombea wa DCP. Ndiposa muona sasa ground imekuwa very hostile mpaka hata kwa viongozi wa UDA kama Aaron Cheruiyot aliweza kuenda pale Emurua Dikirr na kuanza kutaka kumfanyia campaign mgombea wa UDA, then akakusanya wale bodabodas hapo hivyo akaongelesha, mwisho akawachukua akawapeleka kwa petrol station moja pale, akawawekea mafuta. Walikuwa wengi jinsi mnavyoona hiyo picha hapo, wakiwekewa mafuta. After hapo wakaongeleshwa, ikawa sasa ni wakati wa kuenda nyumbani yao bodaboda. Wakati walitoka hapo, Aaron Cheruiyot hakuamini kwa macho yake. Wale bodabodas walikuja wakatoa kofia za DCP, kumbe walichukua kofia za DCP wakaweka kwa mfuko wakati walikusanywa na watu ya Aaron Cheruiyot. Wakatoa kofia za DCP wakaweka kwa mfuko, wakamsikiza Aaron Cheruiyot na kadhalika na mambo yake. After hapo kwenda nyumbani, wakatoa kofia za DCP wakaweka kwa kichwa, wakavaa jinsi mnavyoona hapo hivyo, wakavaa wakaenda manyumbani kwao huku wakisema one term. So ukijaribu kuangalia hivyo, then Rigathi Gachagua ameweza kupata support kwa ground pale Emurua Dikirr, Na jinsi mnavyosikiza hao wafuasi wanasema kuwa wao Rais William Ruto ndiye aliwaletea mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua kwa sababu amekuja na yeye ndio mtetezi wao, then wako tayari kuweza kumsikiza. Ndiposa unaona sasa ground inaweza kushift hivyo. Unaona sasa Aaron Cheruiyot hana hata cha kuwaambia watu huko, kwa sababu tayari watu washalewa ulevi wa DCP. Ndiposa umeona Rigathi Gachagua amekuwa akikita kambi
Watu wameuawa. Mimi nitasimama na nyinyi, nitakuwa mtetezi wenu. Nimetoa mawakili 10 ya kusaidia jamii yenu kwenda kotini kutafuta haki yenu. Marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa karibu. Nataka niseme pole, na ninauliza uchunguzi ufanywe haraka tujue ni nini ilimuua Johana Ng'eno. Johana Ng'eno alikuwa mtetezi wa jamii, alikuwa kiongozi shupavu. Nataka kusema pole kwa jamii, na nikipata nafasi nitakuja kupiga pole kwa mamake.
na kuweza kuhakikishia watu wa Emurua Dikirr ataweza kusimama nao. Na pia mara kwa mara, jinsi mnavyosikiza hapo, mara kwa mara amekuwa akipiga simu na kuweza kuweka sauti na kuweza kuongea na watu wa Emurua Dikirr. So kutokana na hayo na pia vile vile ile uhusiano yenye Johana Ng'eno alikuwa naye na Rigathi Gachagua, tunakumbuka vile Rigathi Gachagua anasema ile mambo yenye ilitokea kule Kisumu, hivyo hivyo ndio wakakuja wakamuimpeach. Ukiona mambo kama then kuna urafiki fulani yenye Johana Ng'eno alikuwa nayo na Rigathi Gachagua. Ndiposa unaona sasa Rigathi Gachagua anaweza kutamba kule Emurua Dikirr. Na kando na hayo sasa, hii ni tishio kwa mgombea wa UDA, kwa sababu mgombea wa UDA akikaa vibaya vibaya, then kuna ishara tosha huyu mgombea wa DCP anaweza kupita naye. Kwa sababu kama hii momentum itaweza kuendelea hivi jinsi tumevyoona hizi mavideo na mapicha, hii momentum ikiendelea tu hivi na iende mpaka tarehe 14, na kweli watu wajitokeze na kusikuwe na wizi wa kura, watu wapige tu kura vile inatakana, then mgombea wa UDA yuko mashakani. Na iwapo kama mgombea wa DCP anaweza kushinda hicho kiti, then Rais William Ruto ataweza kuaibika na Rigathi Gachagua atasherekea sana. In fact hiyo ndio itamfanya hata Rigathi Gachagua hiyo siku hata alale na viatu, kwa sababu sio rahisi vile. Kumbuka hii ni ngome ya Rais William Ruto. Ingawa Kipsigis wamekuwa wenye kutokushabikia sana siasa za Rais William Ruto. Ukijaribu kuangalia kuna upinzani mkubwa kwa jamii ya Kipsigis. Ukijaribu kuangalia mambo yenye inaendelea kule Bomet, ukiangalia vile Rais William Ruto amekuwa akishutumiwa sana hapa Rift Valley, aleti maendeleo, ni kukuja tu kupiga siasa huku na kukuja kushiriki kanisa kwa kanisa, labda wakati fulani atume mchango wake wa harambee, but kama ni maendeleo anapeleka Central, anapeleka Nyanza, anapeleka Western, but Rift Valley hapa maendeleo Mpaka watu wa Rift Valley wanajiuliza, kwani wao ni voting machine? Wao wastahili kupata maendeleo kama maeneo mengine? Ndipo sasa unaona mambo kama haya yakija na ifika sasa wakati kama hapa sasa ya kampeni hao viongozi wanaweza kukuja mahali pale, unapata sasa wananchi wanaweza ku resist kwa sababu wanajiuliza hao viongozi muda wote wamekuwa wapi? Wanangoja wakati ya kampeni ndio wanakuja, tuchague, tuchaguane, kisha bado wapotee. Ndiposa unaona sasa watu wa Emurua Dikirr wameweza kufanya nini? Kukataa siasa kama hizo, siasa za chama chetu, kusema tu tunachagua mtu ya UDA hivyo.
Mwisho huyu mtu hakuna jambo anaweza kuwafanyia. Na walilearn a lesson kupitia kwa Rais William Ruto alipomchagua. Baada ya hapo kumchagua, yeye ameenda tu, wanamuona mahali pengine akizunguka akifungua maendeleo, lakini kwa maeneo yao kama sasa hapo Emurua Dikirr na Rift Valley kwa jumla wametengwa kimaendeleo. Sijui unaweza sema ni kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video. By the way, hii video nimeweza kuirekodi hivi kwa sababu area yetu stima imesumbua sana takriban mwezi mmoja. Stima inakuja inaenda, inakuja inaenda, so inalazimika kuweza ku record hii video hivi kwa sababu hatuwezi ngoja hiyo stima mpaka irudi. Samahani kwa hayo.